Happening YouTube mazee, karibuni sana to another piece of umbea guys. It is a new day, a new episode. Mazee, of course, mazee nilisema ukiniona kwa hapa jua mambo iko fresh. With me mazee niko na mabeshte zangu hapa hivi. Brian, vipi?
Niko fresh sana bro.
Uko fresh kabisa.
Kabisa kabisa.
Salit, vipi?
Nilikwambia nitakunyoa nywele moja moja mpaka ujue kusema jina yangu. Ni Saiti.
Oh, ni Said. Eh, Director Said.
Yeah.
Ukisema saliti tena wapi?
Ni moja moja zinaanguka.
Director, wapi ile kisu?
Ama tuende Nyayo, kuja. Kuja. Ha?
Acha ni ucheze bana. Uko vipi lakini?
Niko salama, mikono ndio zinaniuma kidogo.
Shida nini?
Nilienda kutandika watu.
Kutandika watu.
Sa, niko healing process kidogo. Ndio maana unaona nimejishikilia hivi.
Oh, so oh, karibu sana, sio?
Ah, niko salama kabisa. Wewe brother yetu uko aje?
Mimi niko freshi, lakini sasa unajua tu ukiniona tu unajua mambo haiko fresh the other side of the hill, but we are okay. Na Mungu anasaidia.
Yeah, Mungu ndio everything bana. You breathe, live because of him.
Exactly.
Yeah.
So Nyandika, karibu sana.
Yeah, vipi? Yeah, hapa niko nyumbani.
Nduko nyumbani.
Ah, sina shaka kabisa ndugu yangu.
This is your home.
This is my home bro.
So bro, mazee.
Nyayo ndio kwako.
Eh?
Nyayo ndio kwako.
Hapo ndo nimeumbiwa bro. Kuwatandika.
So ulizaliwa Nyayo?
Yaani mi nasema sasa hapo ndo nikiwa Nyayo nasikia hapo niko fresh
Aha. You was made for Nyayo. You are home.
Uko salama.
kabisa.
Naona by the way pia pale hivyo kazi fresh, nimeona unatembea tembea na hiyo ndio kazi tuna inafaa kuwa, si kweli?
Nazurura tu hapa na pale. Unajua tulishindwa kuzurura tukiwa shule.
Aha.
Tukaambiwa tuzurure zurure tutafute vitabu kwa library, tukishuka form 1 tunatafuta notes hatukutafuta.
Hamkupata anything.
Inabidi sasa tuzurure tukombezeti.
Aha.
Mimi unajua hata pia mimi mwalimu wangu aliniambia sikuwa na concentrate sana, nitaenda nitangetange hapa nje. Lakini sasa nimeamua kutangatanga mtandaoni kwa channel za watu.
So sasa unajua sasa itabidi tu tukubali tu bora uhai.
Ukiangalia 1 2 1 2. Kubali tu. Karibuni sana.
Okay.
I hope mambo inaendelea fresh, sio? So guys, before we even start, mazee, subscribe, subscribe, subscribe.
Kabisa kabisa.
Saa hii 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 hii. Ama namna gani? So guys, in the meantime, nakumbuka nilikuwa nimewa highlight kidogo. Niko na Mama Rashid, eh? Na unajua Mama Rashid nimekaa naye for some time.
Yeah.
Unaona? Lakini amekuwa na kastori kengine akanipea juzi juzi tu. Akanipatia kastori ni kama mambo haijakuwa sawa kulingana na mtoto wake. Lakini sasa mimi nikimsikiza sometimes naonanga ni kama ananificha vitu zingine. Unajua mtu maybe anafikiria I'm going to post ama I'm going maybe to air that video ama that secret maybe ako nayo, umenipata? So kuna ma issues 1 2 1 2. I mean, because najua nyinyi ni mabeshte zangu, eh, na tutasaidiana kwa hii story mpaka at the end of it. Unaona, I just want the best. Na pia nikikuja hapa hivi nilimwambia that nataka tutembee mahali 1 2 1 2 tupige stories. Kama mliona vile nani Rashid alikuwa, nilikuwa nimewaelezea alikuwa na amepotea, mara anakimbizwa na maghost, mara amefanya nini. Sasa it is worse. Unapata? Juu tulienda kwake nyumbani tu kwa maombi 1 2 1 2. Lakini sasa akaniambia ni kama zimetulia, ni kama hazijatulia, but ningependa pia nyinyi wenyewe mumusikize. Unajua from the point of view, you yourself you can listen to her na maybe you can understand what I'm not understanding. Umenipata? Na pia mimi on my side labda kuna kitu anaweza ogopa kuniambia, lakini anaweza kuambia ama akwambie.
Niambie.
Unanipata? So ningependa tu nyinyi wenyewe mumusikize tu.
Yeah.
Mimi mwenyewe hata sitaki kukua hapa. I don't want to be here. I want to leave the show for you guys.
It's okay.
Umenipata? Niko sure anisikii juu hata hayuko hapa, nimemwacha hapo chini. I want to niwaachie show, mumusikize, mumsaidie, tusaidiane kwa hii story, tuone how are we coming up with a solution. Ni kweli?
Ni kweli.
Because that is my happiness, that is what I want. Umenipata?
Yeah.
Ama vipi?
Ni kweli, ni kweli.
Are you getting my point?
I'm getting your point bro.
So that is what I want and I want the best. So nataka niende nichukue Mama Rashid awapatie story from A to Z ya vile kuko. Unanipata? Then from that point of view, maybe you call me ama you need me, mimi sitaenda mbali, nitaenda tu hapa hivi mniambie what we should do ama the final product. Sawa sawa.
Yeah.
So nataka niwaachie show, you continue from there.
Sawa.
Is that okay?
Wewe mlete.
Kuna mahali mumepotea?
Unajua sisi umesema ni kuelezwa tunaelezwa. Tutasikiza na tutakwambia after analysis tujue kenye utafanya, tujue vile utasaidia mambo yako pia. Yeah.
Anyways, mpotea njia upata njia.
Yeah.
Tutajua venye tuta navigate. You leave her in our hands.
Hopefully kila kitu itakuwa salama.
Yote itakuwa fresh.
Yeah.
We hope the best, man.
Juu unajua, juu pia mimi I just want the best na nataka kila kitu kuwe fresh na mambo irudi sawa, si ni kweli?
Okay.
So nawaachia na kuachia usukani.
Leta tu nishike.
Wacha usukani, mimi siwezi shika
Wacha.
So mambo iko kwenyu.
leo.
Show guys, ni ya Brian Nyandika. Wacha niende Mama Rashid nimlete, sio?
Sawa, mlete tu.
Ah, fresh fresh.
So bro, nasikiaje?
Nataka nikukaribisha hapa hivi. Karibu sana. Najua umeshinda ukiwa nimekuachanisha na huko. Siko ubaya.
Eh, mnapanga kuninyonga ama?
This is my friend. Naomba tu wasalimie 1 2 1 2.
Mm, nzuri, habari zenu?
Nzuri sana. Sawa, ni mabeshte zangu.
Mm.
Mimi nataka niende niendee kitu ingine pale hivyo, lakini tutakuwa ukizungumza nao 1 2 1 2.
Tena unaniacha
Na kuacha kwa mikono nzuri. He is called Brian Nyandika and this is Eugene Salit.
Saiti.
Sasa kuja hapa.
Said.
Lete hiyo kisu.
Kuja tuende Nyayo.
Lete hiyo kisu.
So guys, you own the show, you own the home.
How are you, man?
Mama.
mi niko vuguvugu.
Njoo, njoo, kuna nafasi hapa na ni kubwa sana.
Njoo hapa karibu, usituogope.
Niko sawa, niko uhai, lakini siko sawa.
Hauko sawa.
Mm.
Si umesikia director? Kuna watoto wanapiga kelele hapo nyuma. Mimi naitwa Brian Nyandika vile umesikia.
Mhm.
Na mimi ni Eugene Saiti. Together we come together tusaidia watu wenye
Wako na shida fulani fulani.
kona kashida shida fulani fulani.
Hiyo ndio kazi tunafanya.
So usituogope, tunakuanga watu wazuri, hatuna mobaya na wewe, tunataka tu tukujulie hali, tusikie story yako. Kaa tunaweza kakusaidia, tutajua penye tutaingililia. Iko salama.
Yeah, so usiogope, sisi tunapenda.
Mm. So mnafanya kazi kama Yuzi wa manywele? Mnafanya kama yeye?
Huyu ni ndugu yetu pia.
Eh.
Ni ndugu yetu, kazi hatuwezi copy, kazi inakuanga tofauti tofauti, but
Okay, kazi inaweza kuwa inakuwa tofauti tofauti, lakini sisi tunapenda tukicommunicate na mtu na pia tunamsaidia place tumeona ako na shida.
yeah.
Mm.
So ndio maana amekuleta kwetu sisi tusikie yale ambayo unapitia, alafu sisi wenyewe pia tutaona suluhisho ni gani. Unaona? Tutamsaidia pia kwa njia moja ama ingine, pia yeye apate kujua ni njia gani anafaa kutembelea.
Mm.
So you be open as open, ukae tu open enough, utuambie place uko na shida, tuambie pali chanzo kile kitu kilianzia, utuambie na place uko sasa hivi, ndio tujue, ndio tukue na idea ya kenye inaendelea, alafu tutaona vile tutakusaidia.
Hajawaambia?
Unajua vitu zingine tunataka tusisikiza kutoka kwa mwenyewe kabisa, kwa sababu
Okay, unajua kutoka kwako.
Mm.
unajua wewe ukiniambia kitu, mimi niende kuambia huyu, hiyo information haiwezi kuwa same.
Unajua na yeye anaweza akakuwa na biased opinion, anaweza akatuambia kutoka venye anafikiria hiyo story yako venye ulimwambia.
Yeah. Yeah, unaona?
Wewe ukituambia kutoka kwako, tumekuja kwa source yenyewe.
Yeah, tumekuja kwa source. Hataki kupata matributary hapa njiani.
Tunataka tukunywe hiyo maji kutoka kwa river yenyewe.
Yeah. Yeah.
Mm. Okay, it's a long story. It's a long journey.
We have the time.
You have your time.
It's a long journey too. Niko na mtoto anaitwa Rashid, mtoto wangu wa kwanza. Alikuwa na kazi. So nikamtafutia kazi kutoka tu kwa friends. Akaitwa na huko Gulf nje, nchi za ng'ambo. Nikamprepare, nikampanga vizuri. Babake alikuwa hataki, lakini mimi nikakazana tu. Si unajua mama ndio huona shida tule tuko hapo kwa nyumba.
Yeah, ni kweli.
No.
Tena huyu ni mtoto kijana, anafaa aende ajitafutie, ajipange life yake na pia asaidie ndugu zake. Tukampanga, ikafikia wakati wa kwenda, tukamsindikisha vizuri, akafika. Tukacommunicate vizuri, akasema anahitaji pesa fulani, hakuwa nayo, nikamtafutia. Unajua tu ukianza life nje inakuanga ni ngumu.
Kweli.
Nikamtafutia pesa kidogo pia nikamtumia, akajishikilia. Tukawa tuna communicate tu. Lakini ikafikia wakati akazima.
Kuzima.
Ikakuwa sasa haongei.
Akiwa huko.
Yeah, akiwa tu huko bado. Haongei, hatumi kitu, hatumpati, namba ingii. Sasa hata tukabaki tukakuwa stranded sasa. Akakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, alikaa 5 years huko. So kumbe alikuwa na msichana rafiki yake huku Kenya. Mi sikuwa na habari. Aliposhuka huko ndio alimpokea na mamake. Akaenda kwao. Akafyonzwa pesa yote. Wakakuwa wako na uhusiano pia.
So wakati alikuwa anatoka hapo hizo nchi za nje akikuja, alikuambia anakuja? Alikuja tu.
Ataniambiaje na alikuwa zungumzi na sisi? Sio mimi, sio mandugu zake, sio nani.
So
Hata babake akaenda juu ya hiyo reason.
We? Mhm.
Akaniambia wewe ndio ulipanga safari nikikataa.
Mhm.
Pambana na hali yako.
Mhm.
Na mimi nimeipambana nayo.
Mhm.
Sio mchezo.
Mhm.
So wakati alikuja, kumbe kuna venye alikuja, nimekuja kugundua alikuja Kenya na anarudi. Si watu wanakuanga na contract
Mhm.
Bila wewe kujua.
bila mi kujua.
Mhm.
So kumbe kuna mambo zilikuwa zinaendelea. Wakavurutana na hiyo uhusiano ya huyu msichana hivyo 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 na mama yake.
Ah, sio Koba, unaweza nipatia jina ya huyo msichana?
Amina.
Yeah, I know Amina.
We know Amina.
Tunamjua.
Is it the same Amina we are talking about mwenye niliacha hapa akiwa zuzu, sijui kama ako salama.
Mwenye alikuja hapa. Ah, mwenye alikuwa anazungumza vitu za mambo 19 sijui 19 gani.
Vitu zake tu. Eh.
Ndio huyo.
Ndo huyo sasa.
Ndo huyo.
Huyu ndiye alimfyonza pesa ama?
Ndio huyo na mamake.
Okay.
Ndo huyo.
Mhm.
Yeah.
So wakawa wanatumia pesa, wakafanya uhusiano, ikafikia mahali pa harusi, mimi sijui.
Mhm.
Akakuwa Amina ako na marafiki zake wengine, wakatafuta wazazi fake wa kuwasaidia kufanya harusi.
Mm.
Harusi ikapangwa. Wakaenda kutoa mahari.
Mhm.
Ikatolewa. Ikafyonzwa na watu wengine.
Mm.
Lakini msichana huwa Amina huwa anasema hakuna mali ililetwa ya maana. Sijui analia ni mkate nusu, sijui ni nini, yani alii kama ni kitu ya maana ilipelekwa, lakini ninajua kuna kitu ya maana ilipelekwa.
Mhm.
Mhm.
So kuna shamba pia ambaye alinunua pia, hiyo nikaigundua.
Mhm. Mhm.
Yani nilienda step by step, step by step.
Mhm.
Sasa kukuja kugundua Rashidi ako na uhusiano, nilimtafuta nikamtafuta, kuna rafiki yangu mwingine akaona kwa simu, aliona wedding imepostiwa.
Mhm.
Mhm.
Hapo ndo nilijua Rashidi ako Kenya
Mhm.
na nikajua ako na mwanamke.
Mhm.
Hapo ndo nilijua sasa. Si nianze sasa kutafutana hiyo ni family gani nao ni akina nani.
Mhm.
Mhm.
Tukatafuta, tukatafuta, tukatafuta na marafiki through friends. Nikajua hata wedding imefanywa kabla niwafikie.
Mhm.
Juu alikuwa anaalika ma friends na Facebook, walifanya harusi kubwa sana.
Mhm. Mhm.
Wenye walialikwa walienda, wazazi fake wakaenda, wakakula, kukakua bash, kukakua nini. So tukiwa tu kwa nyumba peke yetu na masiblings wake, hatujui kitu yoyote.
Mhm.
Nime go through a lot.
Pole mama.
Pole pole pole.
Imekuwa painful sana kwangu.
Pole mama.
Imekuwa painful na imekuwa ngumu.
Mhm.
Ndio nianze sasa kuchunguza na kuanza kushika one by one watu.
Mhm.
Kafikia tukakuja sasa, tukatrace, tukatrace na Yuzi tukatrace mpaka tukapata Amina.
Mhm.
Wakati tulipata Amina, tukapanga afadhali ashikwe juu alikuwa mjeuri.
Mhm.
Mhm.
Mpaka tulipigana, alipigana na mimi. Huyu ni nani?
Mhm.
Mhm.
Huyu simjui. Huyu nani, huyu mama mgani huyu ananishika? Yaani madharau.
Mhm.
Mhm.
Okay, alikuwa anakujua ama Rashid hakuwahi mwambia wewe ni mzazi, hakuwahi muonyesha picha rili
Ama ni kubehave tu.
Sasa hata kama yeye alinijua,
ya.
Mm.
Mhm.
juu aliclaim, alisema anijui yeye, anajua wazazi wa Rashid wengine.
But
Mhm.
Mi ni nani, nimetokea wapi tena na nimemjua kiaje?
Mhm.
mm.
Mhm.
Lakini through two friends kuchunguza kuchunguza ndio nilipata Amina. Nikajua nikipata Amina nimepata Rashid.
Mhm.
Mhm.
Sasa si ndio akaanza kusema, ndio uchunguzi zaidi uchunguzi, akaanza kusema Rashid ako na wazazi wengine sio mimi.
Mhm.
Tuliletana juu hapo mpaka akashikwa, akatupa ndani huko.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Sasa ndio akaanza kusema nitajieleza, ndasema kila kitu.
Mhm.
Akasema venye hao wazazi walikuja nyumbani.
Mhm. Mhm.
Yeye Rashid alimwambia wazazi wake walikufa. Shosho yake sijui ndio ako nyumbani.
Mhm.
Yeah.
Nikamuuliza mbona hata huo shosho basi hukupelekwa uone hiyo nyumbani?
Mhm.
Ati mimi nilionyeshwa hao wazazi, mimi nilijua wazazi, mimi sikujui.
Mhm.
Mhm.
Unaona, sasa nikajua hebu nishuke chini kidogo nipate huyu, nimlete huyu msichana karibu ndio nipate ukweli.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Unaona?
Yeah.
But nikamwacha pale ndani kwanza, alikaa huko mpaka akalia, akainua mikono, akasema ndasema kila kitu. Sasa huyo ndiye alianza kutoboa kila kitu.
Mhm.
Mhm.
Sasa ndiye akasema Rashidi alikuwa waliachana naye town.
Mhm.
Akaenda sijui akamwambia anaenda kwa shosho yake.
Mhm.
Nikamwambia mimi nataka kuona wazazi wenye walikuwa na claim ndio wazazi wa Rashidi.
Mhm. Rashid, yeah.
Ni kuanza tuwatafute, tuwatafute, tuwatafute hadi tukawapata.
Mhm.
Ikakuwa ni another story.
Mhm.
Kuwapata kabla niliwapata.
Mhm. Mhm.
Amina naye akiwa ndani alikuwa na rafiki yake mwingine anaitwa Anji.
Mhm.
Huyu rafiki yake,
Mhm.
nitasema ni mchawi ama nitasema ni nini?
Anje.
Nitasema ni shetani ama nitasema ni nini?
Sema venye inatoka kwa mdomo. Sema venye inatoka kwa mdomo.
Mhm.
Kwa sababu wakati tumekuwa tukitafuta pia Rashidi, Anji ametutesa sana. Mashaitani, yani sijui hata sasa nikakuja kugundua ndio alikuwa amevuruga Rashidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kidogo.
Haya.
Mhm.
Anatokezea, anasumbua Amina, anatokezea mwisho police station, yeye ndiye alikuwa anakuja kuvisit police station.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anabeba chakula anamletea.
Mhm.
Amina akawa amejitolea, tukamwombea ruhusa pale police station, amejitolea kutupeleka wapi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa shamba.
Okay.
Shamba yenye Mama Rashidi, huyo Mama Rashidi fake alikuwa amenunuliwa na Amina yenye alikuwa amenunuliwa.
Mhm.
Akatupeleka kwa yao yenye walikuwa wamenunuliwa na mamake.
Mhm.
Ule msichana huyu Anji mwenye alikuwa rafiki yake nampelekea chakula, sijui alijuaje tumeenda kwa hiyo shamba.
Mhm.
Tukiwa tumefika huko ndio ushu. Tukashangaa ametoka wapi.
Mhm.
Mpaka nikamuuliza, wewe nani amekuonyesha huku? Kumbe alikuwa na aim ya kukuja kupatia Amina madawa ikuje isemekane ni mimi.
Mhm. Okay.
Alikuwa amebeba kwa mfuko.
Mhm.
Na alikuwa akikuja huko amekuja na hizo vitu.
Mhm.
Hata tukiwa kokonte, tukiwa kwa kumuhoji after kukutana naye huko kwa nini?
Mhm.
Kwa shamba.
Mhm.
Amebeba tu bado kwa mfuko hizo vitu.
Mhm.
Si ndio Yuzi akagundua kwa mfuko yake, akatoanisha, akatoanisha, akazipata.
Mhm.
Akaanza kusema hiyo ni ponzi za kujipaka huko. Tukamwambia jipake hataki. Hii ni mafuta ya kujipaka huko, jipake hataki.
Mhm.
So tukakuja kugundua ni ako na ushaitani fulani.
Mhm.
Na nikaanza kuona kiini ya Rashidi kufanya nini, kubrainwashiwa na kusahau kwao.
Mhm.
Hata nyie vijana chungeni sana.
Mhm.
Hizi vitu zinafanyika, they are real.
Mhm.
Hizi vitu ziko.
Usijali.
Mhm.
Hizo ndio vitu sisi tuna deal nazo.
Na wasichana wadogo ndio wanashikana na hizo maneno.
Mhm. Mhm.
Wanadanganywa na marafiki.
Mhm.
Wamama pia wanadanganywa na marafiki, wanaingia kwa hizo vitu.
Mhm.
So Amina alidanganywa na huyu Anji. Si akamwekea kalala.
Mhm.
Amina sema amefaint. Sema ni wa hospitali. Nimepitia magumu, magumu zaidi. Na ukipitia yote bado hujajua kama mtoto wako ako uhai ama hayuko uhai.
Mhm. Huyo Rashid.
The same Anji anatuambia Rashid ako wapi, si tukamuhanda juu tulikuja tukagundua anaongeanga naye kwa simu.
Mhm.
Akasema anakaa Westlands, anakaa Westlands. Si akatudanganya tukabebana na polisi, tumeenda mpaka Westlands. Venye alitutoroka. Hata usijui, usitake kujua. Alituingiza kwa vacant. Tumeingia, si polisi wako.
Mhm.
Tumeingia. Anatuonyesha kutani hivi. Mtu alienda.
Hayuko.
Nauliza polisi, kwani Anji ameenda aje?
Mhm.
Ati unajua tulimtoa pingu juu alicommunicate nini? Na sasa alienda. Ukiangalia hii side unauliza ameenda aje? Ni kama ameenda hivi.
Oh.
Ukiuliza ni ameenda aje, ni kama hivyo ndio Anji alitupotelea.
Mhm.
Kuingia kwa nyumba, hata hiyo nyumba ukiangalia, hata picha zenye ziko unajua test ya mtoto wako.
Hiyo ni ukweli.
Hapo hakuna.
Mhm.
Ni moja tu niliona tu ya maua alikuwa anapenda, but hizo zingine
Mhm.
nikajua hapa kuna tashwishi.
Mhm.
Nikaanza safari zangu kwanza kumtafuta.
Mhm.
Kapata rafiki yake mwingine. Mimi nakumbuka bado ako ndani.
Mhm.
Nikatafuta rafiki yake mwingine. Ikabidi sasa tuachilie Amina
Mhm.
ili anisaidie kwa hizi safari za kutafuta Rashid. Lakini hakuwa na ripoti polisi.
Sasa ndio nauliza, Amina alikuwa anajua pa Rashid ako?
Alisema waliachania town, akasema anaenda ushago.
Rashid akamwambia nenda ushago ama?
Sasa nakwambia za Anji, bado sijakwambia bado za our fake parents.
Mhm.
Anji si ametudanganya hivyo.
Mhm.
Mtu akaniambia kwa kina Anji ni huko Mwala.
Mhm. Mhm.
Na kuna rafiki ya Rashid mwingine walienda naye mpaka wapi? Huko Mwala kwenda kujificha. Yaani amekuwa tu twende hivi anaenda, alikuwa tu twende hivi anaenda. Huo ni mtu ako na akili yenye iko sawa.
Na before mtoto wako alikuanga salama?
Safi sana, mtoto yuko sawa, utamkubali aende akaishi mbali maili na maili na maili
Mhm.
Hapana.
kama uko karibu? So alikuwa sawa, hakuwa na kasoro yoyote.
Mhm.
Na alikuwa active na hakuwa na vitu hata za wanawake. Sijui alitoa wapi.
Mhm.
Ni ile tu sijui niseme nini. Sijui. Alipatana na the wrong person.
Mhm.
So wale wazazi nao wakaanza venye tuliwapata, we. Huyo mama anatushikia hata panga, anataka kutukata mahali tumemuita tupatane.
Mhm.
Tunafikiri ni mtu tuongea naye tusikizane, anatutolea mpaka panga. Anataka kutuua.
Mhm.
Ndani pia yetu tukarusha.
Mhm.
Rusha ndani, si huko akaanza kusema alinyenyekea, oh nitarudisha vitu, oh nitarudisha yenye yake, yangu nitakuwa nayo, oh nitarudisha sijui nini.
Mhm. Mhm.
Kaa kidogo akasema ziko na mume wangu, bwana yake akakuja.
Mhm.
Bwana yake kukuja, yeye pia bujeuri.
Mhm.
Yaani ushaona wajeuri wawili.
Yeah.
Sijui watoto wako aje kama baba na mama wako hivyo. Wajeuri.
Mhm.
Yeye ndiye amenikosea na kwa kunisomea na kuniambia Rashid ati ni mtu mkubwa sana, sifai kuwa namtafuta na sifai kuwa namwambia kitu yote ya kufanya.
Mhm.
Lakini kitu nimewahakikishia, hiyo nyumba lazima nibomoe kwa sababu Amina walijengewa nyumba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lazima niangushe hiyo nyumba, nichukue hizo mawe, Rashid ajenge.
Mhm. Mhm.
Lazima shamba zake zirudi.
Mhm.
Lazima.
Mhm.
Hiyo naye nimeweka kwa roho yangu, hiyo ni lazima.
Mhm.
Lazima vitu za Rashid watarudisha.
Mhm.
Ule Anje akaanza kugeuka ngata shetani.
Mhm.
Chui, anakuja chui, anapotea.
Mhm.
Ama unasikia sauti yake.
Mhm. Mhm.
Hao ndio walikuwa kwa mikono za mtoto wangu, alikuwa kwa mikono zao. Mnafikiri akili zake zinaweza kuwa timamu haraka hivyo?
Haziwezi kuwa timamu. Mhm.
Juu na mimi nimejiamini kuomba sana.
Mhm.
Kwa maisha yangu yote nimekuwa nikiamini God husaidia.
Mhm.
Na nimekuwa nikiamini Mungu hujibu maombi.
Mhm.
So nikawa tu nashika hilo.
So to cut the long story short, Rashid, ilikuwaje ama hamkuwahi kutana ama mlikutana, nini ili happen?
Sasa ndio naelekea kumalizia nikwambie tulikutana.
Mhm.
Lakini after kupitia hizo zote unasikia nikikwambia.
Hizo mashamba ulirudisha?
Hatujamaliza.
Hamjamaliza?
Mume wa baba ya Rashid fake ako ndani.
Mhm.
Mama ya Amina ako ndani.
Mhm.
Nyumba ndio naelekea kubomoa.
Mhm.
Mhm.
Hii kesi ya huyu baba ndio ninafikiria, lakini hizi zimesimama kwa sababu gani?
Mhm. Mhm.
Rashid venye sasa nimempata ako kwa nyumba, tukakuwa vizuri, hata wakaenda kutembea, tukaenda kutembea na yeye.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini kuna siku tatu nne akakuwa yuko sawa tena. Akaanza kuongea vitu zake usiku, unasikia anapiganisha vyombo,
Mhm. Mhm.
Mhm.
unasikia mabati zinalia, yani vitu tu vituko, ana act strange for 3 days.
Mhm. Mhm.
Ndio tukatafuta Yuzi, tukaongea na yeye.
Mhm.
Wakakuja nyumbani, tukajadiliana, tukasali kwa Mungu.
Mhm.
Hiyo usiku akalala.
Mhm.
Mhm.
La asubuhi ameamka.
Mhm.
Mhm.
Kuamka tukampata amekaa hivi, nikafikiria sasa unajua tu saa zote tuna tense tu.
Yeah, ni kweli.
Kumbe anaomba.
Mhm.
Kumaliza akasema mama, saseni. Ai, tukashindwa hata sasa ameanza kunajua alifikia mahali anaanza kutusahau hadi.
Mhm.
Akiamka usiku anataka tu kutoka.
Mhm.
Anaamka usiku anataka, yani hatukuwa tunalala.
Mhm.
Mhm.
Hii ni jana tumelala. Leo ameamka vizuri mama.
Mhm.
Sasa nikamwambia poa.
Mhm.
Sasa mumepika na tulikuwa tunamlazimisha kukula.
Mhm.
Tukakunywa chai naye vizuri.
Mhm.
Lakini si unajua bado lazima tuendelee kumwangalia.
Mhm.
Mhm.
So mchana leo nimemwacha hapo na ndugu zake, asijasikie simu yote mbaya.
Mhm. Mhm.
But sijamaliza.
Mhm.
Shamba zangu lazima nitazichukua,
Mhm.
Mhm.
nyumba lazima nibomoe, na Rashid wangu lazima arudi sawa.
Mhm.
Amen.
Lazima arudi sawa. Sijui sasa mtanisaidiaje. Lazima arudi sawa. Lakini juu leo ameamka vizuri, wacha niamini sala zetu Mungu anasikia.
Mhm.
Mhm.
So in short tu.
Juu yeye kwa akili zake kabla hajashikika hivyo, alikuwa anasema mama, ningependa kurudi, nirudi kazi nje, nirudishe pesa zenye zimepotea.
Mhm. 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 Mhm.
Hata ukimaliza kuchukua hizi zenye nimepoteza ni mingi, nataka niwafurahishe venye nilifaa kuwafurahisha.
Mhm. Mhm.
Sitamfungia. Kiwa sawa akitaka kwenda ataenda.
Mm.
Okay.
Tutampanga tu tena aende.
Mm.
Lakini ilikuwa safari ngumu na bado ndio hiyo sijaimaliza.
Oh, ni mengi umeyapitia na kwa hakika uko karibu tamati, ni vile tu kuimalizia ndio shida.
Lakini nadhani mi nitasema Mungu, lakini kwako najua ni Allah.
Mhm.
Ama
Allah atakujalia mema.
Asante.
so Kenya iko, najua umekuja hapa leo tusikize tu hiyo story tujue venye ilianza mpaka pale
Mm. Mm.
imefikia. Sasa ningeomba director ako wapi anivie. Nataka aite Yuzzy.
Mm.
Oh.
Nataka amnitie.
Wacha nimlete.
Mlete.
Wacha nimlete.
Kama ameenda tena huku mbali tena. So ma'am, kuna kitu moja sijaelewa.
Mm. Mhm.
Rashid ni mgonjwa ama ni shetani iko ndani yake?
Rashid hana homa yoyote, hana nini. Najua shetani afurahii after all that long na hiyo long journey, a tough one, tumefaulu. Sasa lazima nionyeshe hakuna kitu uliomba. Hiyo ndio kitu inanipatia imani nayo, unaona?
So shida ni gani?
So shida ilikuwa ni hiyo.
Shida.
Hakuwa na homa yote, hakuwa na kichwa ama nini. Shida ni hizo vitu alikuwa na feel.
So ni kitu iko ndani yake.
Vitu ni hizo vitu alikuwa na feel, hizo kusikia sijui kubishiwa, sijui kusikia nini. Hizo ndo zimekuwa zikimsumbua hiyo day. Ndio nakwambia wakati tumesali amelala vizuri. Sasa venye asubuhi ameamka, amekula, ambapo sijui kama itarudi tena, lakini nina imani aendelee tu hivyo apone. Mm. Wewe unaonaje?
Wacha basi anataka Yuzzy akuje, alafu tutazungumza mawili matatu, nimwambie venye anafaa afanye, kwa sababu ikifika ni kama ni uchawi uchawi, yani mashetani inaendelea pahali hapo, inataka mtu ambaye kusema kweli ako anointed na Mwenyezi Mungu akuje amsaidie, aombee Rashid mtoto wako, na natumai kila kitu itakuwa tu sawa.
Mm. Mm. Mm.
So nataka kumpea tu procedure yenye anafaa kutumia, tujue venye itakuwa. So wacha tu tumsubiri akuje hapa, tujue venye itakuwa, tujue venye itakuwa.
Mm. Mm.
Yeah.
Yes.
Tumezungumza na Mama Rashid hapa, ametuelezea,
Eh, eh. Kuna rais anapita.
Wanatafuta manywele.
Eh.
ametuelezea ambacho kimekuwa kikimsumbua, na it's indeed a painful story.
Nasikika kweli?
Yeah.
It's a painful story for sure, kwa sababu kama mama ukizaa mtoto umpeleke maybe hata kama kushagu umpeleke mtoto Nairobi, utataka akusaidie.
Kweli.
No.
Sasa amsaidii, alikuwa anasaidia side zingine.
Na zingine.
Kama mzazi utasikia vibaya, hata unaweza jiua. Hata nashindwa anaongea aje na nguvu hivi.
Mpaka sahi.
Nashindwa sana.
Ni vile nimetembea mahali pagumu, inabidi unajipea nguvu. Juu kulia nimelia, Yuzzy anajua.
Kweli.
Nimelia ya kutosha. Mm. Ameachia msichana kazi ya kunisaidia, hiyo ni kazi ya mwanaume. Yeye ndiye anafaa kutusaidia.
Natumai ni kweli.
Mm.
Natumai Mungu atasikia kilio chako na atakuvuta machozi.
Kweli.
Ni kweli. So bro, vile nimesikia kitu, najua mimi nilikuwa nataka kusikia oh, Rashid anafanya vitu fulani fulani hivi.
Yes.
Tuitwe tuje tumsaidie arudi laini.
Tumleta hapa, tumsaidie arudi line.
Yeah.
Lakini vile place nimesikia Rashid yako si kupenda kwake. Kuna vitu ambazo amefanyiwa. Nasikia anapiga piga masufuria vitu tu fani fani.
Yeah.
Hizo si vitu za sherehe. Hiyo inataka tu mtu ambaye kusema kweli ako amepakwa mafuta aende amsaidie.
Hizo si vitu za sherehe.
Unaona? So hiyo ndio the only way ya kusolve kila kitu, na natumai kila kitu kwa tu sawa kwako Mama Rashid na Rashid mwenyewe. Na venye umesema amekwambia angetaka kurudi sasa asubuhi.
Mm. Mm.
Amekwambia si nilikuwa leo?
Ameniambia anataka kurudi atufurahishe ile
Amekwambia anataka kurudi. Unaona?
Yaani mtu ako
So ni
mateso.
willing to repent.
mtu ambaye ako willing, lakini kuna vitu ambazo zinamzui.
Kuna vitu tu vizuizi kidogo zimemsimamisha mahali.
Kuna vizuizi tu kidogo. So Yuzzy, najua tunaweza kuwa tutakuwa.
Kweli.
Unaona? Maybe tumekuwa kwingine pia. Lakini kenye mimi ningetaka ufanye, I wish tu basi angekuwa huko. Ni tu pia alipata shughuli za kwenda huko ushago, akaenda kuzishughulikia kwanza na bado hajarudi.
Mbali.
So ningependa kama mngepata mtu ambaye ako honest kwanza, tuanzie hapo, mtu ambaye ako honest na ni mtu ako anointed na ni mtu mwenye ukweli, amejituma kufanya kazi ya Mungu, na ni mtu ambaye ni mtu truthful for sure, na ni mtu ambaye ako na imani ambayo ni Ni strong sana.
Yeah. Anointed.
Umchukue umpeleke kwa Rashid apate kuombea Rashid na aende hata na watu wa kanisa ama hata watatu hivi. Unajua kuna vitu zingine ya mapepo hasitaki kusikia, mashetani hasitaki kusikia. Muimbe, aombe, aombe Rashid, na natumai mkiwa na imani kila kitu kitakuwa tu sawa. Rashid atapata nafuu na utaweza kumrudisha inshallah hapo Gulf place alikuwa, na atafanya kazi na atakusaidia. Wewe kama mama utafurahia kuwa na Rashid kama mtoto wako. Yeah.
Usiogope ati juu Pastor Evans hayuko. No man is special. The word of God is special.
Hiyo peke yake.
The one who can carry it along the way, huo ndio huyo sasa.
Huyo ndio huyo sasa.
It doesn't have to be a specific person.
No, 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 no.
So just find someone you believe and believe in him.
Now believe in him or in her. Hivyo.
And Mama Rashid, have faith kabisa that it will work. Cause
Usikuwe ni mtu kama mwenye ati ame give up. Ukikaa mtu ame give up haitawaka. Enda hapo useme Mungu, nataka tu nifanyie hili jambo tu moja tu.
haita work.
Unaona? Jambo tu moja tu. Unisaidie tu Rashid akue tu sawa, na pia mimi anisaidie kama mzazi. Na kuambia maisha yako itakuwa fresh kuanzia sasa hivi venye tuko hapa mpaka milele, mpaka Mungu akirudi tena.
But Yuzzy, kuna kitu nilikuwa nataka ufanye.
Gani hiyo?
Cause nimenotice hii kitu ikiwa kwa limelight, kuna venye pia vizuizi zinakuja. Do you know that evil does not like the light to shine?
Yeah.
Eh? So if you could do us a favor, try and do this thing offline, privately.
Yeah. Yeah.
Ebu Mama Rashid, siwe chenye unataka kuona ni mtoto wako akiwa salama. Hautaki aonekane hata kwa TV ama ati watu wajue ati ako salama.
Mtoto akue tu sawa.
Mtoto tu akue salama. Try and do it so privately, cause unaweza pata mtu mwenye alikuwa na kizuizi chake ako hapa anaangalia. Akiona amejaribu kuendelea hivi mbele, anakuja anaweka tena hiyo wall.
Ananyamazia.
Hakuna mahali Rashid ataenda.
Hakuna pale.
Hii kitu ifanye chini ya maji.
Na ukileta alafu kitu kingine, najua kuna watumishi ambao ukimleta aone kuna kamera huko, atakuwa anaomba lakini anajua anarekodiwa hizo vitu mbili. Anaomba anajua anarekodiwa. So atataka maybe kujionyesha, unaona? Anaweza taka kujionyesha watu wamjue yeye ni mkali ndio apate jina, unaona?
Exaggerate.
Na hiyo si fiti, anata exaggerate. So ukifanya privately itakuwa vizuri kwa sababu mtakuwa ni nyinyi, Mungu na Rashid hapo. Mudili na hizo vitu once and for all, na natumai kila kitu kitakuwa sawa. Kenya tunataka tu kusikia kutoka kwenu mkiweka kwa huko kutuwekea hapo ni tusikie Mama Rashid akisema Rashid alhamdulillah, Rashid yuko salama na tunampeleka JKIA kesho, atapanda ndege akirudi.
Tunataka kusikia Mama Rashid akifurahia na smile.
Hiyo ndio tunataka kusikia. Lakini kwa na
Sio hiyo peke yake. Mi nataka kusikia Mama Rashid amejenga nyumba yake, ako salama, anaishi venye anafaa.
hizo kesi ziishe, apate hiyo mashamba, imerudi.
Jasho yake yote yenye ametoa Yeah.
Unaona? So hiyo ndio kitu tunatarajia kusikia kutoka kwenyu. Na juu tumesema leo kama utaenda siku utaenda kuwaweka hapo, umake sure hiyo time uchanganye sana. Uchanganye hiyo time. Unajua kuna mtu anasema kama umepatana leo atafanya kitu kesho. Unaona?
Changanya.
Fanya kesho kutwa
Ama kesho kutwa.
Hata niko na fans
Fanya.
ama uifanye usiku, unaona?
wangu wengine, kuna fans pia wengine wamekuwa wametoa idea hiyo alitoa.
Ama fanya usiku.
Waliambia tafadhali na kuomba usilete
Ikae in a private manner hivyo.
Yeah.
Rashid mbele ya watu. Ujui mzuri wako, ujui
Usimlete.
Lete.
mbaya wako, ujui mwenye anakukanyangia, ujui mwenye anakusaidia kufunguka.
Alafu kitu kingine bro, hata Rashid akiwa sawa usimlete hapa kutuonyesha. Utatuonyesha, watamuona. Na wakishamuona they will do the same thing.
Wakazie tena.
Watamngoja tena aende. Tena ataenda aache kuongelesha.
Wamungoje.
Juu nakumbuka last time he was eh?
Mpaka siku ataenda. Usituambie mimi, hata mimi usikuje uniambie. Acha tu ikae hivyo. Siku anarudi kutoka huko usiniambie. Usikuje uambie Yuzzy, hata Yuzzy asijue. Unaona, akishakuwa hata Yuzzy asijue. Acha mtoto wako na wewe mkuu in a private way, na natumai kila kitu itakuwa sawa baina ya wewe Rashid na kila mtu. Ni sawa? Tusipige tunasema tunapiga content. Hapana.
Na, si content tu.
Vitu zingine sasa.
Najua watu wengine wanasemanga ni content tu, ni content tu, ni video tu.
Unajua mimi nafikanga paka inabidi tu nizime kila kitu, ni deal na mtu vizuri na hata mtu haimuona tena. Unaona? Sasa Kenya iko Mama Rashid umepitia mengi na usitake tena kupitisha tena hapa. Unaona? Imetosha. Imetosha. Lakini nataka kwanza nisikie Rashid yuko salama. Hivyo tu peke yake. Yuzzy ataniambia, atanipigia simu ananiambia yuko poa.
Kweli.
Kutoka hapo vitu mtafanya kwenda hapo mbele, Mkate msiweke hapa.
Kweli.
Yeah.
So the whole deliverance thing, the whole church thing, we do away with, we stop it.
Do it in a private way.
Eh? We do it in a private way.
Do it in a private way.
Eh?
Mi hata nataka siku mnaenda kwa kina.
It's not you stop it, do it, but do it off key kabisa.
Unaona? Off key kabisa.
Mtu asiaiona.
Mtu asiyejua.
Mtu asiaijua.
Hata siku mtaenda kwa Rashid. Wewe enda leo, mtumishi akuje jioni, mama kanisa akuje hata saa 8 ya usiku, mnajua mtapatana saa 9.
Yani different intervals because of what we don't want.
Yeah, msiende mkienda pamoja kuna watu wanawafuata, huwezi jua.
Kweli. Kuna watu pia wanajua hata gari yangu wataifuata tu.
Wanaifuata tu.
Kweli.
Wewe enda park Githurai, hata kama unaenda Kariobangi West. Weka kwingine. Ndio watu wakae confused kabisa. Ndio mpatane hapo, mfanyie hiyo kitu. Hata mnaweza kosa kufanyia kwa kina Rashid. Unaona? Tafuta another place, enda huko fanyie hiyo kitu hapo, kwa sababu atakuwa anawangoja tu huko, si wanajua watawangoja tu hapo. So Kenya iko, do it in a private manner, na najua kila kitu kitakuwa tu salama.
But kwa wenye wanataka kujua ni lini Yuzzy anafanya hiyo kitu, nitawaambia. In next year but one last year in the middle of June, katikati ya November.
Katikati ya April hapo date 17 urudi nyuma 16.
Hapo karibu.
Yeah.
August hapo December.
Hapo ndio hiyo sasa.
Kweli. So actually I hope Mama Rashid, najua ulishangaa kwa nini nilikuacha na hawa watu. These are my friend and I thought vile tu umeopen kwangu, it is good you open even to my friends because tunasaidiananga kwa hii kitu.
Yeah.
Hii kitu hakuna mtu anaweza peke yake.
Yeah.
Si ni kweli wadau?
Hapana, hapana.
Hakuna mtu anaweza peke yake.
Lazima utake.
Pia wao wanakujanga na wasaidia penye naweza, wanaenda.
Ndio hiyo sasa. We share ideas.
Na pia mimi nakuja namsaidia, ananisaidia naenda. Si ni kweli?
Naam.
That is why usishangae nilikuacha tu kwa barabara alafu nikaenda. I knew you were safe and nilikuwa nishawaguzia the whole thing, but
Ndio maana mimi hata ukinitafuta pahali popote huwezi kosa huyu.
kweli.
Ukitafuta huyu huwezi nikosa, kwa sababu najua tukiwa pamoja uanga tunapata tunafikiria, hey, it's a teamwork na inasaidia sana.
Huwezi kosa. It's a teamwork yani.
Team
Sawa sawa.
Yeah.
strong.
Team strong kabisa.
Yeah, team strong kabisa. Ni venye leo nilikuwa nimeiosha sasa.
Hatujavalia mavazi, hii mavazi tukivalianga sura ni tofauti.
Hata venye niko hivi nasikia niko uncomfortable vibaya. Nikiwa hapa nasikianga niko fresh kabisa, yeah.
Ko fresh kabisa. So guys, mazee, I appreciate and Mama Rashid, everything you have shared with these people, I trust them with that information, and the way you trust me too, I believe that we are as a team.
Yeah.
Si ni kweli?
Yeah.
So the next thing we should be airing on my YouTube channel, it is the results.
Hiyo result azikue ni wewe peke yako utakuja maybe na Mama Rashid, Mama Rashid aseme mtoto wangu yuko salama ama bado hayuko hivyo, hiyo iko sawa.
Results. I see. Yeah, exactly. Yeah. Exactly.
Yeah.
So we are going to air the results only. The full delivery. Guys, msiniulize maswali yuzi enda tu nagiza because let us do away with it vile tu nimeambiwa.
Yeah.
We give you the results. So tutakuwa kwenye tu tutakuwa bora tu ni results vile kutakuwa.
Bro, we have a lot to do.
Yeah, sure.
So maze, get down with this kabisa.
Exactly. Kabisa.
Tuende, watu wanataka kusaidiwa hapa nje ni wengi, hata unajua.
Ni wengi sana. Hata mimi nimesaidia wengi sana.
Unaona? Ndio nakwambia. So hiyo maliza, saidia watu wengine pia.
Kuna watu wengi hapa nje wanahitaji usaidizi wako na umekuwa at the same place.
Yeah, wanataka usaidizi wako. So ukienda hapo uonyeshe utakuwa unazuia zuiwa, unazuia zuiwa, wala hawatapata usaidizi.
Kweli kweli.
Unaona?
Na ulishughulikia ule alipiga simu?
Kuna mwenye amenipigia simu and let me tell you something, eh?
Nilipeana namba yake. Usinilaumu, nilipeana namba yake.
Let me tell you something. Naambia ukae hivi kama uonekani.
Oh, pole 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 director.
Na let me tell you something. Kuna mwenye alinipea simu akaniambia issue 1212 and trust me. Hiyo after nimeenda tu hivyo, it has worked. Mi mpaka nikashindwa ni juu yangu naiweka mtandao ama WhatsApp because nilienda tu and recorded. Nikaenda tukasolve that thing and it happened successfully.
Yeah.
So I believe even after this, the next video we are going to shoot ama we are going to air, it is the results.
Yeah.
Si ni kweli vile kutakuwa, and I hope mom hiyo machozi itaacha kutoka tena.
Yeah.
Unanipata? So mara
That means usually you have a cartel who is viewing you.
yeah, exactly.
So there are some things you have to do privately.
Yeah.
Yeah.
So I believe all is well. Si ni kweli?
Yeah.
So guys, I appreciate your time and everything and Mungu anasaidia.
Haya basi, najua mimi nakuanga hata kama niko kwa Yuzzy, napenda nikijizungumza bro. So kama kawaida, Yuzzy ni kijana wenyu, msimuache hapa mazee.
Kweli.
Enda hapo chini, sijui mbona unaacha kwa kitu kinakaa red. Ikikaa red, najua red inakaa damu bro.
Si kama hiki nakusikia.
Red inakaa damu.
Unasikia?
Red inakaa damu mazee. Na si vizuri.
Tafuta kidamu.
Najua hata flag ya Kenya hiyo color lazima wakuje waweke paka wakuje black hapa chini.
Exactly.
Finya kwa kitu, subscribe. Haikukosti kitu yote. Kuna kengele hapo kando, kafinye akana kelele.
Hakana.
Akata kusumbua, kaweke hapo, be the first person kupata umbea kutoka kwa Yuzzy Comedian na mtafurahia.
Na umesahau kuambia wa comment, mawaidha yao ni very special to this guy.
Natumai hapo chini kwanza. Yeah.
Sio ati anafikirianga peke yake, akili yenu inamsaidia mahali.
Yeah.
1 + 1 2, si ndio?
Yeah.
Ni wewe na hao mafans as a collective.
Kweli.
As a collective.
Yeah.
Mawaidha yenu. Na kama mmependa kazi yenye amefanya, kwa nini usimfanyie hivi kidole?
Thumbs up.
Thumbs up.
Maze.
Mpe motivation to continue.
Like. Yeah.
Na pia wasisahau kusubscribe channel ya Mama Rashid Official YouTube channel.
Marashi yuko na channel pia.
Mama Rashid, uko na channel pia?
Nitaenda kuiangalia immediately.
Hapo tunaenda kuangalia.
Kuiangalia immediately.
Subscribe maze.
Lakini naenda ikitulia nakaa mtu.
Uko na subscriber mpya?
Inakaa mtu.
Mambo ikikuwa sawa,
Mambo iko lakini usifungue nipate Rashid huko na kukujia
hatutaki.
Hata siweki story yake huko.
na kupeleka Nyayo. Ni sawa?
Tunaenda sherehe kwako Nyayo.
Najua kuna venye mimi najua mimi sitambuangi miaka. Mimi nashughulikia mtu yoyote so long as ako kwa njia mbaya namrudisha kwa line. Sawa?
Akai straight mpaka rula isikie wivu.
Mimi napenda mwenye ananirekebisha.
Ndio hiyo sasa. Ni venye sisi tunarekebisha kwa njia ambayo inaitwa non-verbal.
So ukituletea Rashid, mimi sitachoka kukuja hapa. Mafuta sitachoka. Wacha tuchome, at least ufinywe kidogo.
Siwezi leta Rashid, ndaleta tu vitu zangu about my life and
Your life, yeah.
Yeah.
what is going on from that day.
No advice watu.
Mawaidha zote.
Yeah.
Mawaidha pia. Unajua ni mama umepitia mengi. Ukiletea mawaidha mimi nitakuwa wa kwanza kuangalia kwa sababu najua nitasaidika pia kutoka kwa. So na saa hii
Mzazi akwangi mmoja hii dunia.
mtu yoyote ambaye anakuambia kitu ambacho kinakusaidia, huyo ni mzazi wako pia.
Huyu ni mzazi.
So kenye iko naenda hapo sasa hivi, naenda kubonyeza kwanza hiyo kitu ya damu.
Hiyo kitu ya damu na kengele.
Yeah.
Haina kelele.
Haina kelele.
I appreciate so much guys and shukran maze.
Sasa tunataka kukimbia pahali. Natumai uko salama sasa.
Nimeshukuru.
Feel free. Yuzi mpe namba yangu atakuwa ananipigia
Nimefeel tu niko na nguvu ingine.
Kweli.
akiwa
Nimefurahia.
Kweli.
kabisa. Napenda kila mtu akifurahia. Hiyo ndo furaha yangu pia.
Nimefurahia kwa kunitia moyo.
Yeah.
Umenipatia, nimekuwa strong.
So mwende mfanye vivyo hivyo venye tumewambia, kila kitu itakuwa tu sawa.
Kweli kweli kweli. Kila kitu kitakuwa fresh.
Asante.
Asanteni. So guys,
Mama Rashid, there are always ups and downs in life, but saizi I think Mungu atakujalia ni up kabisa.
Kabisa.
Tunaenda kwa clouds, tufike kwa stars, upate nyota yako, hata kama sijui kama bado nyota ina exist, but utapata yako.
Yeah. Bado ziko hapa juu.
bado ziko tu huku juu.
Yeah.
Mama Rashid, you have something to say before they leave? Or maybe you have kitu before we wind up the show?
Chenye naweza sema mafans wangu, asanteni sana. Ni hivyo, muendelee kusubscribe, muendelee kulike. Mfinye hiyo kengele mnaambiwa kwa Yuzzy na kwa yangu. Mambo zikitulia tutaingiana vizuri, lakini bado naendea nyumba yangu, sijaacha wadau. Nyumba yangu lazima niendee.
Ukipata watu usikose kutuita.
Tafadhali, kuna
Juu ya sherehe.
Ni wagani au watu na haki ya nani?
mahali tunaweza taka kuwapeleka.
Nimesikia kuna mtu kina kiburi, kuna mtu wa uwalete.
Tafadhali walete.
Tunataka hiyo kiburi sana. Ni sawa?
Niko karibu kupona na need nifanye exercise ya hizi mikono.
Unaona vizuri hapa nyuma? Sasa Kenya iko ni hao watu kiwapata wakileta mburukushani hapo, basi wa forward kuja kwetu. Tutataka kujua ni mburukushani gani wako nayo. Tutazungumza kwa njia ambayo inaeleweka. Ni sawa?
Nyayo House is open and ready for business.
Kabisa. It's a public office.
Na siku hizi hata sijui kwa nini nasema ati
It's a public office.
Ni nyumba ya sherehe.
mikono. Siku hizi tunatumia stima.
Nyumba ya sherehe.
Siku hizi hata viboko sasa nimeweka tokens na kuguzisha kwa place fulani hivi, utakuwa unazungumza vizuri na tutaelewana.
Tumeweka tokens kaa zote. Naam.
Ni sawa?
Kweli.
Na hapo sasa nadhani tuko sawa. Mimi sijui nikuage, alafu tutapatana inshallah. Ni sawa?
Asante.
Yeah bro.
Asante.
Salama.
Asante.
Wewe tuko pamoja.
Yeah, fresh ndugu yangu. Wewe tutaongea tu.
Sawa?
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Hebu nisalimie.
Ndugu yangu, najua mwili yako ni mbaya.
Hebu niite tena jina.
Ha?
Nione kama tunatembea na wewe.
Sait.
Ya, sawa.
Sijasahau.
Fika salama.
So, shukran, eh? So guys, mimi sina maoni. Mama Rashid, karibu sana. And we hope the best from now hence. Ni kweli. So the next thing we are posting here ni results. Ama namna gani? Kweli kweli?
Kweli kabisa.
So guys, let us meet on the next post. Asanteni.